In fact ukijiangalia mtu yoyote mahali ulipo, kama kuna kitu chochote unakifanya, basi ni kwa sababu kuna kitu unakipenda. Na kama kuna kitu chochote haukifanyi, basi ni kwa sababu kuna kitu unakipenda. Nani anabisha? Tumekusanyika hapa wote kwa sababu inawezekana sisi hatupendani, ila kwa pamoja kuna kitu tunakipenda. Si ni sawa? Kuna kitu nilikuwa ninakipenda sana kipindi cha nyuma. Mfano mimi nilikuwa napenda sana, yani nijisikia tu ndani yangu kwamba napenda kuzungumza na watu, napenda niwaambie watu kitu, lakini sijui nitawaambia nini. Nikasema mimi nimesoma kuanzia darasa la kwanza, sawa, hata kama nilikuwa sifaulu kwa kiwango cha kuwa Tanzania 1, walau nilikuwa nafaulu, si ndio? Yani kufeli nimefeli, ila sijawahi kukwama. Yani la saba nilifaulu, nikamaliza form 4 nikafaulu, sio hata kama sio kwa viwango vile ambavyo nilikuwa navitamani, lakini nilifanyaje? Nilifaulu. Jana wakati natembea njiani nikawa natafakari. Unajua kuna wakati unakuwa kwenye hard situation, afu akili yangu ikaniambiaje, hii unaoilalamikia sio yenyewe. Yaani hapo ulipo kuna mtu mwingine anafanyaje? Anapatamani. Yaani unaweza ukapita kwenye shida ambayo sio shida ukailalamikia, lakini hiyo sio shida kwa sababu hujamuona mtu mwenye nini? Mwenye shida. Kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakipenda sana, nikaamua kufuata ule moyo wa nini? Wa mapenzi. Yaani juu ya kile kitu. Yaani sikiwezi, sijui nitakifanyaje, sina ujasiri wa kusimama katikati ya watu. Nikasema kwamba mimi yani hichi kitu mimi ndio mwenyewe. Unajua kuna watu wanafanyaga vitu wanakuambia yani kuna watu wanaigaiga tu, kuna watu wenye talent zao. Sikuwa na huo ujasiri, lakini nikachukua hatua ya kufanyaje? Ya kufanya, kwa sababu kile kitu nilifanyaje? Nilikipenda na nikakifanya kile kitu kwa miaka mingi kweli. Kwa mimi napenda sana kuandika. Kutokana na mapenzi yao ya kuandika, nikajikuta nimeandika meseji nyingi sana fupi fupi. Kama ukienda kwenye ukurasa wangu wa Facebook, naamini miongoni mwa watu wenye timeline ndefu ya Facebook na mimi nimo. Naamini kama kuna Watanzania ambao wanaandika sana kila siku, kila saa, kila dakika, yani pumzi yao ni kuandika, basi nafikiri sijisifu, lakini na mimi walau ninaweza nikaingia kwenye hilo shindano. Umeona? Lakini hiyo yote imetokana na nini? Nilipenda kile kitu. Baadaye imefikia mahali nikawa naandika mpaka nikawa na ugomvi na watu kwenye group ya WhatsApp kwa sababu nilikuwa napigania kile nilichofanyaje, ninachokipenda. Kwa hiyo nikaanza mtu akini attack, kwa nini unaandika? Na wakati sio kwamba ninaandika ujinga, ila tu kinachowakera watu ni kwamba ninaandika sana. Ila tu kinachowakera watu ni kwamba mimi ninaandika, wao hawafanyaje? Hawaandiki. Ila hawakujua nini kinanisumbua. Kilichokuwa kinanisumbua tu mimi ni mapenzi yangu kwenye nini? Kwenye kuandika. Kwa hiyo nilivyoona imekuwa too much, nikaamua kuleft kwenye baadhi ya magrupu. Baadaye nikasema nitabadilisha approach. Wakati nasema nitabadilisha approach, yale mapenzi sasa yakanipa, wanasema unabadili passion yako sasa inakuwa biashara. Nikasema sasa hivi nitawaandikia watu ambao wako interested. Kwa hiyo siku hizi huwa ninauza nini? Nauza maneno. Facebook ni bure, lakini kwa wanaopokea service kwa njia ya WhatsApp na Telegram channel sasa hivi unalipia. Kwa yale maneno ambayo niliandika siku nyingi na wakati mwingine watu wakanipiga kwa sababu nilikuwa nayapenda, wengine wakanisema vibaya, hata sikuwa na haki ya kusemwa vibaya, yakageuka nini? Biashara. Kwa sasa hivi watu wananilipa. Kwa nataka nikwambie tu, kama umejitoa kukipenda kitu kwa dhati ya moyo wako, hauwezi kupoteza. Cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8 utakuta kuna sifa za nini? Za upendo pale. Kuna mambo mengi sana yamezungumziwa. Wakati mwingine tunakwama sio kwa sababu hatuna talent. Wakati mwingine tunakwama sio kwa sababu hatuna uwezo. Wakati mwingine tunakwama sio kwa sababu hatujui namna ya kufanya vizuri. Wakati mwingine tunakwama sio kwa sababu hatuna resources, ila tunakwama sana kwa sababu hatuna mapenzi ya kutosha. Sijui kama unanielewa. Diamond hakuwa na capital ya kufanya muziki. Nani anakubaliana na mimi? Si ndivyo? Lakini mapenzi yake kwenye mziki ndo leo yamemfikisha alipo, yamempa kila kitu alichonacho. Hata kama amepata kwa hela, si hela ya mziki. Hata kama ni kwa njia nyingine yoyote, lakini mlango ni nini? Mziki. Kama kuna kitu fulani unakifanya, basi kuna kitu wewe unakipenda.
Hata kama unachokifanya hukipendi, lakini kama umeamua kukifanya, basi kuna unachokipenda ambacho kinatokana na hicho unachofanyaje, unachokifanya. Motivational speakers wengi wanazungumza kwamba watu wanaamka asubuhi wanaenda kwenye kazi ambazo wafanyaje, hawazipendi, si ndivyo? Wanahudhuria kwenye ofisi ambazo sio kwa sababu hawazipendi, hawana budi kufanya hivyo kwa sababu kuna ambacho wanakipenda ambacho kinatokana na nini? Na hivyo. Upendo unaweza uka affect kile kitu ambacho unakifanya au ukakuongezea hatua kwenye kile unachokifanya. Ndio maana unaweza kukuta tunafanya kitu kimoja lakini matokeo yetu yanatofautiana. Ndio maana unaweza kukuta kitu ambacho mtu mwingine labda ukasikiliza mtu akwambia, bwana, mimi nafanya biashara ya pembejeo za kilimo, ukaona amefanikiwa sana, mambo yameenda vizuri, na wewe kesho ukaamua kufanya biashara ya nini? Ya pembejeo za kilimo. Kitakachokutoa nje ya mstari ni mapenzi yako, yani una mapenzi kiasi gani juu ya nini? Ya pembejeo za kilimo. Love is the reason why we do or we don't do. Lakini tu niseme kwamba tumebarikiwa sana na vitu vingi. Tuna nchi nzuri ya kupendeza, Tanzania. We have a lot of resources. Lakini kinachotuangusha ni kukosa nini? Uzalendo. Sasa uzalendo ni mapenzi ya mtu juu ya nini? Ya nchi yake mwenyewe. Tukiipenda hiyo organization ambayo tuko nayo, we are capable of making it the way we want it to be. No matter tuna hela au hatuna. No matter tuna watu waliofanikiwa sana katikati yetu ambao tunaweza tukawa na ujasiri kusema kwa sababu tuko na fulani, we can make it. Lakini kama tunakipenda tu kile tulichokianza, tunaweza tukatoboa. Mimi nimeanza biashara kwenye mazingira magumu sana. Sawa, sijafika mbali sana but I'm somewhere. Ila kilichonisaidia ni kuwa na utayari wa ile biashara, iwe mvua iwe jua, kitafanyaje? Kitaeleweka. Of course, siwezi kusema kwamba labda sikuwa eligible kupata kazi ndio maana nilijiajiri, hapana. Ila ni kwa sababu nilikuwa napenda kile kitu, kwa sababu kwenye kile kitu kulikuwa na njia yangu kuelekea kule ninakotaka kufika. Timu nyingi huwa zinaanza vizuri. Makampuni mengi huwa yanaanza vizuri. Ndoa nyingi huwa zinaanza vizuri. Familia nyingi huwa zinaanza vizuri. Lakini ikifikia mahali ambapo upendo unaanza kupungua, mambo huwa yanaharibika, na unakuta wakati mwingine vita vya wenyewe kwa wenyewe sio matokeo ya kukosa hela, sio matokeo ya umaskini, ni kwamba tu chuki inaibuka juu yako kwa nani? Kwa mtu mwingine, mnaanza kupigana. Kwa tunachohitaji katikati yetu ili tuweze kufika mbali sio hela, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikatuweka pamoja, na hakuna kitu kinaunganisha watu kama upendo. Hakipo. Hakipo. Kwa sababu hata kuwepo kwa dunia, sawa, ukiangalia kwa wale ambao tunaamini tumeumbwa na Mungu, kuwepo kwetu ni mapenzi ya nini? Ya Mungu. Ndio maana kwenye sala ya Bwana pale tunaposoma Biblia kuna mahali huwa tunasema mapenzi yako yafanyaje? Yatimizwe. Sasa nataka uchukulie mfano wa viungo vya mwili. Kwa sababu kwenye hii timu tuko watu wa namna tofauti tofauti. Kuna mwingine ni jicho, kuna mwingine ni mguu, kuna mwingine ni mkono, kuna mwingine ni pua, kuna mwingine, yani fikiria kiungo chochote, usijilimit. Lakini lengo langu tu ni kutaka kuonyesha kwamba matatizo huwa yanaanzia mahali ambapo wewe utaanza kujiona ni bora sana kuliko mtu mwingine, au mtu mwingine atakapoanza kujiona yeye ni inferior sana kuliko mtu mwingine. Kwa hapo ndo inaanza kuonekana, fulani mbona kwenye familia yumo tu ana benefit lakini hafanyi kitu chochote. Mbona fulani kwenye kupresent huwa present vizuri lakini why, kwani tuna benefit equally? Sijui kama mnanielewa. Ningekuwa kanisani ningesema Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku mkono wako umewahi kuliambia jicho kwamba mimi ni bora sana kuliko wewe. Hakuna siku mguu wako umewahi kufanya mgomo kwa sababu tumbo ndo linapata chakula peke yake, afu mguu unatembea umbali mrefu lakini haujawahi kula. Hakuna siku sikio limewahi kugoma kusikia kwa sababu macho aidha yamefanya kitu fulani. If we can live with that mentality, tunaweza kucooperate vizuri. Hata kama kuna mtu miongoni mwetu ni kidole cha mwisho, hiki kidole kidogo, si ni kidogo, si ndivyo? Mguu unaweza kujiona bora sana kuliko hiki au jicho, lakini na chenyewe kina kazi. Mdudu akiingia hapa Na chenyewe ndo nini? Ndio kazi yake. Yaani unaweza ukawa kwenye jengo sawa, gorofa kubwa, kuna fire alarms, kuna hizi fire extinguishers, lakini unapita kila siku pale unasema, ah, mbona hili lipo tu halifanyi kazi? Yaani kuna mtu yupo kwenye organization hautaona shughuli yake yote, ila siku moto ukiwaka yeye ndo atusaidia kufanyaje? Kuzima. Kuna kifaa unaweza ukaenda kwenye TV yako ukachunguza, hebu ngoja nijaribu kuchomoa hii, ukaona kweli TV inawaka vizuri, hakuna shida yoyote, maisha yakaendelea. Ili siku umeme ukicheza tu ujue TV nini kwa heri. Kwa kuna watu katikati yetu hatutaona umuhimu wao mpaka siku mambo yawe mambo. Kuna mtu katika maisha yako hautaona umuhimu wake, unaweza ukamdharau sana kwa sababu hana hela. Unaweza ukamdharau sana kwa sababu hajawahi kukupigia simu yoyote kukwambia bwana kuna dili hapa. Sisi tunapendaga madili. Ukitaka kuwavalue watu wengine, angalia mwili wako jinsi unavyofanya kazi. Yaani ukitaka kumvalue mtu yoyote katika maisha yako, kwa sababu mafanikio katika maisha wakati mwingine hayako kwenye fedha. Mafanikio katika maisha wakati mwingine hayako kwenye elimu nzuri ulionayo. Mafanikio katika maisha yako kwa watu, kwa sababu watu ndo watakuwa wateja. Kwa hata ukimwomba Mungu, Mungu aletaji hela. Nani alikwambia mbinguni kuna benki? Lakini ukimwomba Mungu, rafiki yako utashangaa tu hapo. Mimi nimewahi nimekutana na hizo scenario nyingi kwa sababu mimi nafanya biashara na sijaajiriwa, umeona? Lakini hata kama umeajiriwa, bosi wako si ni mtu. Kwa kama unataka kufanikiwa, wavalue watu. Tulikuwa tumepanga mahali fulani miaka hiyo kabla wazazi wangu hawajajenga. Kwa hiyo ikatokea shida. Sasa siku moja mdogo wangu akapigwa na shoti ya nini? Ya umeme, na wazazi walikuwa hawapo. Ila pale jirani yetu kulikuwa na jamaa mmoja ambaye ni mpiga debe tu. Yaani kama unajua hata wavuta bangi huwa wanadharaulika sana. Sisemi kwamba kuvuta bangi ni kitu kizuri au kutumia madawa, lakini huwa tunawadharau. Yule jamaa ambaye huwaga tunamuona ni mvuta bangi, haeleweki, wazazi hawapo, akatoka kwa alivyosikia mtoto amepigwa shoti, moja kwa moja akaingia ndani, akaangalia main switch iko wapi, akaizima. Alivyoizima ndo ikawa salama ya yule mdogo wangu. Kwa hiyo vinginevyo tungezika. Kwa katika maisha yako, nataka uyatazame maisha yako sio katika hali ya kujiona wewe, lakini ishi maisha yako kwa kuyaona kwenye maisha ya watu wengine, hautapoteza. Yaani ishi maisha yako kwa kuyaona kwenye maisha ya watu wengine, hautapoteza. Kwa sababu tunapoyaona maisha yetu kwa watu wengine, that's how we can ensure our own safety. Kwa sababu inawezekana mtu ambaye wewe leo hautamsaidia ni mvuta bangi, anatangatanga barabarani, ukamnyima ule upendo wako na ule upendo wako wote ukahamishia kwako na familia yako, kuna leo na kesho. So we have to see our own lives in other people's lives, and that's how we can secure it. Kupitia upendo.